Hongera sana. Mheshimiwa Wilbert Chuma, msajili wa Mahakama ya Tanzania, nawe pia hongera sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, nimekuwa very careful sijeka sana mimi Dar es Salaam. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Profesa Edward Hosea, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, wakurugenzi na watendaji wa mahakama, mahakimu na mawakili, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, nimemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na wengine mliopo, machifu na viongozi wa kimila nimewaona na wenyewe wapo. Asanteni sana machifu wenzangu, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wanafunzi toka Msalato na wale wa chuo kikuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kutujalia uzima na afya na kukutana leo hapa katika uzinduzi wa mwaka mpya wa shughuli za kimahakama. Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi wa mahakama, kwa dhati kabisa napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi na viongozi wote wa Mahakama ya Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya sheria hapa nchini kwa mwaka huu wa 2022. Nimehudhuria shughuli kama hizi nyingi, lakini sio katika ngazi hii na shughuli hii. Mara nyingi nilikuwa nikialikwa kuzindua wiki, natembea na wengine nazindua wiki, lakini leo kwa mara ya kwanza nimekuja kwenye kilele. Nashukuru sana. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wadau wengine muhimu katika siku hii ambao ni Chama cha Wanasheria Tanganyika na wananchi kwa ujumla, ambao kwa pamoja wanaiwezesha Mahakama ya Tanzania kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji wa haki. Mkusanyiko leo wetu hapa umejumuisha kwa lugha zenu wanasheria the bench kwa maana ya mahakama, the bar kwa maana ya wanasheria au mawakili, na sisi wananchi, sijui jina letu nini, ambao ndio watumiaji wakubwa wa huduma mnazozitoa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba pia nitumie fursa hii kwa mara nyingine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa letu kufikisha miaka 60 tukiwa na mhimili madhubuti wa mahakama. Miaka 60 tangu tumepata uhuru tukiwa na mhimili madhubuti wa mahakama. Kipekee kabisa napenda kuwashukuru watangulizi wangu katika awamu zote za uongozi kwa kazi kubwa walioifanya kuendeleza taifa letu. Mchango wao ulioambatana na kujituma kwa dhati kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa letu hauna kifani. Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi na watumishi wa mahakama, siku hii ya sheria nchini ina kauli mbiu ambayo mmeipanga vizuri inayosema zama za mapinduzi ya 4 ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Nianze kwa kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Jaji Mkuu, viongozi na watumishi wote wa mahakama kwa jitihada kubwa mnayoionyesha ya kutumia teknolojia katika kutoa huduma za utoaji haki. Mmeonyesha nia ya dhati na thabiti katika kuhakikisha kuwa Tanzania na wadau wote wa haki sasa, hasa wale wanaopata changamoto za kufikia huduma za haki mahakamani, wanazipata kwa wakati na kwa gharama nafuu. Mmeweza kusogeza huduma karibu na wananchi kwa kujenga na kufungua huduma kwenye maeneo yaliyokuwa hayana huduma, na pia mmejenga uwezo wa kutumia TEHAMA katika mawasiliano na wadau muhimu kwenye mnyororo wa utoaji haki hapa nchini. Mtakumbuka kwamba wakati nikilihutubia Bunge La 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma tarehe 22 Aprili 2021, nilitamka kuwa mbali na miundombinu migumu, serikali itaimarisha kwa nguvu zote miundombinu laini, hususan miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Niliwakumbusha Watanzania kuwa dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa maana hiyo, uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingi duniani sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Kama nilivyohimiza umuhimu wa kuweka mkazo mkubwa katika kukuza sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano, nimefurahi sana kuona kuwa kauli mbiu ya siku ya sheria mwaka huu inazungumzia yale niliyoyazungumza, kwamba zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini specifically safari ya mahakama kuelekea kwenye maboresho ya kutumia teknolojia au mahakama mtandao. Kauli mbiu hii kwa kuwa inawakumbusha wadau wote wa mahakama kuwa Tanzania ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda na matumizi ya mtandao katika sekta zote ndiyo mwelekeo wetu. Hapa nipongeze juhudi kubwa zinazoendelea kufanywa katika safari ya kufikia mahakama mtandao kwa ukamilifu wake. Yamesemwa yale yote ambayo yameshafanywa, lakini yamesemwa ambayo yanatarajiwa kufanywa. Kwa hiyo tunaelekea kwenye ukamilifu wake.